Leo tumetembelea hii soko tukaona kuna progress ama kuna maendeleo yameenda hatua. Hiyo maendeleo tunaona ni kama at least 80% kulingana na maoni yangu, na tumetembea tukiwa kamati yote na tukafurahia, lakini tunaomba serikali ya kaunti yaharakishe mahali hapo imebakisha, sio tu mtuambie mwezi wa pili alafu ikose, kwa sababu tumeambiwa na Osman ni mwezi wa pili watakuwa wamefungua, lakini waharakishe hiyo mwezi wa pili basi iwe ni hiyo. Kwa hivyo sisi kama wanasoko tumefurahi sana na tumeona soko imeenda vizuri, na tunaomba gavana atuharakishie ili tuingie mahali hapo, na hiyo isia ikawa please ni mahali ya kukuja kupiga siasa 2027. Hebu watumalizie saa hii tuingie ndani tupige siasa tukiwa hapo 2027.
Nashukuru kile kitu county government wamefanya kwa kujaribu kukimbiza hii soko, kwa sababu tayari tunajua hii soko ilianza kama 7 years back, lakini sasa kwa leo tumetembea tumeona imefika around 80%, na kama 80% imechukua 7 years, this means kila mwaka inachukua 10%. Tunaomba hii imebaki isichukue 2 years ati kama vile trend, wache iharakishwe haraka. Ya kwanza kuondoa watu kwa barabara, ya pili kuhakikisha wafanyabiashara wote wako in the central place, ndio biashara iwe nzuri. Ya tatu hata inainua the status ya town ikuwe in operation. Lingine nitajibu nitasema ni kwamba ni kuondoa wasiwasi kwa watu wengi. Kumekuwa na mambo hapa kwamba soko ilipeanwa, soko inauzwa. Kitu cha kwanza, mimi ndio custodian wa vitu vya soko na mimi ndio niko na agreement through the chairperson ya kwamba wale watu walitoka ndio watakuwa kwanza. Agreement yetu inasema hivyo na iko saini na viongozi wa county wote walipiga muhuri, na tunajua namba ya watu wetu wale walitoka hapo, na kwanza wale ndio watapata. Kama kunazo sabaki, sijui kama sitabaki, hizo ndio kulingana na agreement yetu inasema the remaining vetting will be done by the county officials and the market committee. Kwa hivyo hiyo ndio agreement yetu inasema, na mpaka saa hii tunaamini hakuna kimebadilika, kwa sababu tungeambiwa.
Soko tunaiongojea na hali na hamu sana sana, kwa sababu mahali tuko tumekuliwa na njaa kusema ukweli. Kitu ya kwanza ya kufanya tukuliwe na njaa kutoka huko, kutoka Mbaria mpaka Moko ni masoko imejaa kwa barabara na hakuna watu wanatufikia mahali tuko. Tuko Barasa Park, wengine wako Westgate na Kasarani. Lakini tumeumia kwa sababu ya hii masoko. Lakini fikira letu hii soko tukiingia, hiyo masoko yote itatolewa, ile iko surrounding soko yetu ya Isiolo. Hii ndio tunataka iwe Isiolo Market ijulikane kila mahali. Tumesikia fununu iko masoko inajengwa ingine kama shamba ya Frison na hapa Malile. Hiyo masoko hatuitaki, labda wafanye huko kitu ingine, lakini soko iwe ni moja hii ya Isiolo Market, sababu wakifungua soko zingine hii itaua hii. Saa hii iko soko tuko naye ya Friday. Hiyo soko ya Friday imetumaliza kabisa, na ndio maana tunasema hatutaki soko ingine bila hii ya Isiolo Market, na wakimanage mzuri, hata ile pesa watapata hapa itakuwa mingi sana.
There is concern ya borehole ya maji, kwa sababu tunaona soko ni kubwa, inahitaji maji ya kutosha, lakini municipality manager ametuassure kwamba already process ya borehole imeanza, na tuningeomba kabisa kabla soko haijafikiria kufunguliwa, borehole iwe hapo ya maji ya kutosha, kwa sababu tukitegemea maji ya Iwasco, hiyo soko watu watakufa na diseases. Hayo maji yawezi tosha kwa wale watu wako hapo.
Soko iwe ya kipekee, isiye ikawa ni nyumba tu inajengwa hapa kigorofa kubwa kina gharama nyingi, lakini ikiwa ni kichumba hakina watu. Angalia watu kwa barabara nyinyi, hata nyinyi waandishi wa habari mnaona wanajaa. Wengine ni wale walitoka hii soko hapa, wengine hata walienda kuajiriwa kwa sababu wamekosa, walifilisika. Kwa hivyo tunaomba isiye ikawa hii nyumba naye ni ya kuingiza watu, naye wale wamebaki wafilisike, tuende sasa kwa barabara ama kuomba vibarua huko ama kuenda kwa mijengo. Hebu hii nyumba itumiwe na njia inafaa, kwa sababu itafaidi kaunti na hata sisi wananchi wa Isiolo tutafaidika. Kwa hivyo hii nyumba ikitumika vizuri, in fact kaunti itapata revenue ya kutosha, Na hata sisi wananchi tutapata pesa mahali hapa, kwa sababu ni nyumba imejengwa vizuri. Lakini kama itakuwa hapa watu wakoe kwa barabara, itakuwa useless. Kwa hivyo mimi ningeomba county ipange vizuri barabara, watu waondoke kwa barabara. Mnaona watu wanafunga barabara, hata wengine wanatandika kwa lami juu, especially jioni. Please, naomba hiyo mambo, hii soko ikifunguliwa, wale wanaingia, hizo zote ziondolewe, soko ibaki hii.
Hii miradi iko 80% complete na hii soko iko 3 story building na iko na capacity ya 1300 stalls. In the design tuliweka 1500, lakini ajili ya space ambaye wanakamati walisema ya kwamba ni kidogo, tukajaribu kupanua na ikareduce by 200. Saa hii ina support 1300 traders, both wholesale and retail, na hiyo ina accommodate major traders within and outside county, wholesale trading na pia retail traders. Iko upande wa nyuma tumejaribu kuweka juu space ya open market ambayo inasaidia wale retailers ambaye wako na hoteli, iko na security, iko na ablution blocks ambayo inasaidia kila story, iko na washroom ambaye ni very spacious na inasaidia kila floor. Kwa hivyo hii miradi inajaribu kupanua economy ya urban center na pia is one of the major streams ambaye revenue inakuwa inasanywa na county. Kwa hivyo tunashukuru governor kwa ile commitment yake. Saa hizi tumepanga ya kwamba by December target yetu ni kumaliza na kuweka final touches ndio tufungue by February, latest March. Na major beneficiary itakuwa wale wamekuwa affected na moto mbeleni, na major traders wale walikuwa hapa, ni hawa tu ndio watakuwa first beneficiary. But vile nimekueleza, number one, we have to establish 10,000 stalls in Prison Farm before anything. Hiyo itatusaidia to unlock pressure ambaye expectation ya raia na traders kwa hii market. Ndio sasa wengi wale wako highway, kwa sababu wale wanafanya kwa highway wengi ni wale wanafanya biashara ya goods, other goods ambaye not freshable produce goods, na hawa watawekwa pale, ndio sasa wale wengine wataingia hapa. Total cost ni 545 million Kenya shillings. That is initial design, initial budget cost, contract term ni 545 million, but because of timelines and also prolonged completion timelines, kuna tumepata we have received a variation from the contractor because of the corona and also the market price of the commodity. That is, we are getting advisory from the technical team on how to do variation. That is at different level. But currently we have 80% consumed. The budget cost imetumika 80%.